16. Zaburi ya 77 mstari wa 16, Biblia inasema yale maji yalikuona, e Bwana, yale maji yalikuona yakaogopa, yakakimbia mbele zako. E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, popote pale ambako unapita, ambako unaona obstacle ya kitu chochote, iwe ni ugonjwa, iwe ni majaribu, iwe ni vita kwenye familia, vita kazini, yawe ni madeni, Biblia inasema yale maji yalimuona Mungu yakaogopa. Kwa maana ya kwamba bahari ya Shamu ilipomuona Mungu aliyeko katikati ya wana wa Israeli, ile bahari, yale maji, na hakuna kitu chenye kiburi kama maji, lakini yale maji yalipomuona Mungu yalitetemeka, yakaondoka, yakagawanyika. Biblia inasema pakatokea njia, nao wakavuka katikati ya bahari, wakapita mahali pakavu. Ni maombi yangu, kila kitu ambacho kwako ni challenge kimuone Mungu wako na kiogope kwa jina la Yesu. Adui yako amuone Mungu wako na aogope. Hila za watesi zimuone Mungu wako ziogope. Mapepo yamuone Mungu wako yaogope. Madeni yamuone Mungu wako yaogope. Njaa imuone Mungu wako iogope. Watu ambao wanakunenea mabaya wamuone Mungu wako na waogope kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watamuona Mungu wako na wataogopa. Magonjwa yamuone Mungu wako na yaogope. Hiyo kansa imuone Mungu wako na iogope. Hayo magonjwa ya figo yamuone Mungu wako na yaogope. Hao watesi na washindani na wapinzani wa kisiasa wamuone Mungu wako na waogope kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, oh my God. Natamani Mungu wako aonekane. Juma hili ni juma la kumdhihirisha Mungu wako aonekane na watu waogope. Yule Mungu wa Daudi aliyeonekana mbele za Goliathi siku zile, na awe Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh my God, hiyo hasara imuone Mungu wako na iogope. Na kuna watu wachache wataniambia, mchungaji, ni hii hasara iliyokuwa imeenda na mimi kwa muda mrefu kwenye biashara yangu, lakini once kwenye madhabahu siku ile uliposema hii hasara imemuona Mungu wangu na imeogopa, tangu sasa naanza kufanya biashara ya faida. Oh my God, oh my God. Wachache wangesema amina na kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kila hasara imuone Mungu wako na iogope mbele ya Mungu wako. Kila udhaifu umuone Mungu wako na uogope mbele ya Mungu wako. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Yesu Kristo Mwokozi akakuonekanie. Nataka nikutie moyo, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.